Sawa, kwa majina naitwa Chifu Julius Nsoro ambaye ni chifu wa Bushubi wilaya ya Ngara. Kuna mambo yametapakaa mitandaoni ya kumtawaza, eti ya kumtawaza mbunge wetu Ndaisaba, ambayo kwangu mimi nimeyapata, lakini si sahihi hata kidogo. Hayana ukweli wowote ndani yake, kwa sababu kuna taratibu zinakuwepo za kumtawaza chifu katika ukoo wetu wa Kishubi. Chiefdom kwanza yenyewe ilikuwa ni ukoo maalum uliokuwa umeteuliwa rasmi na ulikuwa ukitawala kwa kurithiana, akitoka huyu anatawala mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi niona ni kitu ambacho ni cha uzushi ambacho kwake mheshimiwa mbunge wetu kilikuwa hakipo, na ni kwamba nakana kabisa kwamba ilikuwa ni uzushi mtupu ambao pengine kwa mtu aliyesambaza maneno kama hayo alikuwa na lengo lake mwenyewe binafsi, lakini si kweli. Kwanza natambua kipindi hicho haya mambo yamesambaa. Mheshimiwa mbunge alikuwa yuko Dodoma kwenye shughuli zake za kibunge, hakuwepo kabisa, na yeye ana majukumu mengi yanayohusu wilaya yake. Kwa hiyo masuala ya kichifu ni kwamba hayana mshiko wowote katika masuala yake ya kazi zake za kila siku. Hivyo mimi kama chifu wa Bushubi hakika nakataa kwamba huu ni uzushi mtupu na hakuna ukweli ndani yake. Na kwa kweli, kwa upande wangu huwa nafikiri ni uchu tu wa watu binafsi wanaokuwa wanataka kupata madaraka kwa lengo la kuharibu sifa za watu wengine ambao wako kwenye uongozi. Swala kama hilo ambalo linazunguka katika mitandao mbalimbali na kwa viongozi wa serikali na hasa kwa wanasiasa, nalichukulia kwamba serikali ingewachukulia watu hawa hatua za kisheria, kwa sababu ni watu ambao wanaleta uchonganishi katika jamii. Sisi kama machifu wa hapa wilaya ya Ngara tunalaani kitendo hicho kabisa, kwamba ni kitendo ambacho hakina ukweli ndani yake na kinachotakiwa kichukuliwa hatua kabisa. Endapo huyu aliye circulate maneno kama hayo angeshikwa akaadhibiwa, kwa sababu sisi hatujui hata kilichokuwa kinatokea ni nini.
Mimi David Balamba, msimamizi wa mirathi ya Balamba. Kuhusu swala la mbunge wetu George Ndaisaba Ruholo kuhusu kupewa kitu cha uchifu ni uongo. Hiyo nakanusha kwa hiyo wazo lilikuwa halipo. Wazo ambalo lilikuwepo lilikuwa la kumteua, kumwomba awe mlezi wa koo zote 25, lakini akawaambia kwamba atafikiria, hajatoa jibu. Hilo swala lingine sielewi, wanamsingizia. Kwanza mtu aliyeanzisha hilo swala anatakiwa adhibiwe. Anataka kufanya ugomvi kabila kwa kabila, kugombana bila msimamo wote. Nataka hilo swala litiwe mbele, hiyo swala la kuchonganisha likomeshwe, lisirudiwe tena hapo. Mr. Ruholo hajawahi kuomba kitu cha uchifu, ila alikuwa walimuomba, sio kama aliomba kwamba awe mlezi, walimuomba kuwa mlezi wa mkoa na akaambia atafikiria, hajatoa jibu. Sasa hilo swala la uchifu mimi nashinda kujua hilo swali limekujaje. Naomba serikali na viongozi wa serikali na viongozi wa wilaya ya Ngara wa hili tokeo lililotokea na lilani. Naomba mtu anayehusika adhibiwe. Kwa ufupi, Wahangaza wameishi pamoja, hakuna ubaguzi uliokuwepo kati ya Wahangaza na mtu mwingine.
Walikuwa naishi yaani tuseme hii demokrasia ya Wahangazi ilianza zamani sana, hailikuwa hakuna ubaguzi, na hivi sasa tukitaka kuendelea kuidumisha itakuwa vizuri sana.